Mambo, hii ni Mtanzania Digital na jina langu ni Anna Potence. Kipindi ni maslahi ya vijana. Kama unavyofahamu, katika kipindi hichi tunakuwa tunazungumza na vijana tofauti tofauti kuhusiana na mada mbalimbali zinazo katika jamii yetu. Na leo tumepata fursa ya kukutana na vijana wengine ambao na mada yetu tutakayoenda kuzungumza siku ya leo ni kuhusiana na umasikini. Ukizungumzia umasikini unaweza ku define kwa design tofauti tofauti, lakini ndio maana tunachukua maoni ya watu tofauti tofauti ili tuweze kujua kwa upande wao wanauzungumziaje umasikini. Kwa mimi nitakuwa na mimi Anna Potnes kama kawaida, lakini kipindi hichi kinaitwa na Mtanzania Digital kwa ushirikiano wa Ekao Tanzania, shirika ambalo sio la kiserikali linalohusiana na kujenga vijana. Lakini sio kwa peke yangu, kwa mwanamke niko na Mary kutoka Ekao, tutasaidiana kuuliza maswali kwa vijana wenzetu tuweze kujua changamoto hasa sana sana inayopelekea umasikini ni nini. Kwanza kujitambulisha, tuanze na kaka, unaitwa nani?
Naitwa Frank Peter John.
Frank, mambo.
Safi.
Okay, so wewe kwa upande wako kwanza nikikwambia umasikini, neno umasikini unalielewa vipi?
Umaskini kwamba mimi ninavyoelewa kwa watu ambao sio kilema, umeona, wasiojiweza kabisa ndio naweza kusema maskini, lakini kwa mtu kama mimi ambaye kidogo napumua, viungo vimekamilika, siwezi kujiita maskini.
Wewe kama wewe huwezi kujiita masikini.
Siwezi kujiita maskini.
Kwa masikini lazima awe ana ulemavu, asiyejiweza.
Maskini yule mtu ambaye kidogo asiojiweza, mlemavu, ndio anaweza kuita maskini. Na hatuwezi kumuita maskini kupitiliza moja kwa moja kwa sababu bado anaweza akajiweza vile vile.
Okay. Umeona kuna maana tofauti za umasikini. Mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Twaha.
Wewe umasikini unauelewa vipi? Ukiambiwa umasikini, nini maana ya umasikini?
Maskini ninavyoelewa mimi ni kama mtu asiokuwa na kipato cha hali ya kati, mwenye kipato cha chini kabisa.
Mwenzangu huko amesema yeye anaelewa umasikini ni mtu ambaye asiojiweza, yani kwa maana ya kwamba mlemavu au ana matatizo, sio kwamba ni mtu ambaye kama mtu mzima kama wewe kama mimi haoni kama ni maskini, hawezi kusema ni maskini. Wewe unalichukuliaje?
Hayo nayachukulia sio kwa juu, wapo ambao walemavu na wanajishughulisha na wanapata kipato na wanakuwa hali ya kawaida, hali ya kati, yani sio maskini, wanatimiza haja zao zote. Wapo ambao walemavu na wanajishughulisha. Kwa hiyo maskini sio ulemavu, sio ulemavu.
Maskini sio ulemavu.
Mr. Mbacha, wewe umaskini unaelewa ni nini?
Mimi naelewa umaskini kama umaskini. Kuna watu ambao wa hali ya chini asio kuona uwezo kuweza kujitafutia mwenyewe, kama kilema mfano, mtu ambaye hana labda mikono, yani ndo maana yake kilema, yule ndo anakuwa maskini. Lakini mtu ambaye alikuwa yuko mzima na afya zake akasema mimi maskini, hapana, mimi siwezi kubali. Umaskini ni mtu ambaye hawezi kujitafutia,
Okay, kwa hiyo maskini ni mtu ambaye hawezi kujitafutia.
hawezi, kama mfano kilema vile hawezi kujitafuta, labda kwenda kushika toroli, akaenda kutafuta makuza, machungwa, embe. Ni mtu ambaye wa kukaa tu chini, yule unaweza kumweka maskini. Lakini mtu kama mimi na afya zangu, sina tu kazi, siwezi kujiita maskini. Kinachotakiwa nipambane kuweza kupata kazi ili nijiwezeshe maisha, ndio ninavyofahamu mimi maskini.
Haya, leo tumepata maana mpya ya umaskini kwamba maskini ni mtu mlemavu ambaye hana uwezo wa kujitafutia mwenyewe. Lakini pia kuna walemavu ambao wana uwezo kuliko watu ambao hawana ulemavu. Kwa mfano ile foundation ya Dr. Mengi, kuna maskini ambao walikuwa na uwezo wanafanya kazi maofisini. Je, hao mnawazungumziaje?
Wale ndio si maskini kwa sababu wamepata nafasi ya kuwezeshwa, sawa? Na huyu mwingine vile vile ambao ana uwezo kukaa chini, hawezi toroli, lakini kama anapata mtu wa kumwezesha hawezi kuwa maskini kwa sababu tayari kashapata nafasi ya kuweza kuingiza kipato, sawa?
Kwa hiyo maskini ni mlemavu ambaye hana uwezo wa kujiingizia kipato, na ambaye ana viungo vyake vyote sio mlemavu ila haingizi kipato, huyo ni nani?
Hana uwezo huyo, ni mtu tu wa hali ya kawaida, lakini kama ana uwezo wa kwenda kutafuta, kwa sababu kuna wengine ni wavivu, sawa? Anajiita tu anaweza kutembea kwa ajili ya kuomba, lakini kazi anaweza kwenda kufanya, sawa? Anaweza kuendesha toroli, anaweza kwenda kuokota makopo, sawa? Akapata riziki yake ya kula. Lakini mwingine kashakuwa katika staili ile ya kuweza kuomba, sawa? Anajiita yeye maskini, nisaidie. Sasa ile sio nzuri, tunachotakiwa kuweza kujituma.
Sasa mimi nataka nielewe, tunaposema nchi yetu ni masikini tunamaanisha nini? Kama tunasema masikini ni mlemavu asiweza kujitafutia, tunaposema nchi ni masikini, nchi ya Tanzania labda ina uchumi wake ni wakati, labda sisi ni moja kati ya nchi masikini duniani, tunakuwa tunamaanisha nini? Kwamba nchi yetu ni walemavu or what?
Hapana, nchi yetu kusema kwamba maskini, nchi yetu kiuchumi ni iko hali ya chini sana. Sawa? Na ndio maana naweza nikasema nchi yetu kwamba iko maskini. Lakini tuweze kusema nchi yetu maskini sana kivile, kwa sababu tuna kila kitu cha Tanzania. Sawa?
Sema kilibana tukakata ki tushukuru Mungu kuingia Rais wetu Magufuli, viko vinatezeka vizuri. Sasa hivi tuna ndege zaidi ya 6 7 zinaendelea na kuja, nyingine zinakuja. Na kama nani msanii wetu Diamond ataka alete ndege. Kwa hiyo tulikuwa na kila kitu lakini kwa haviendeshwi. Umeona? Na ndio maana tuketa letu ya nchi yetu maskini.
Kwa sasa maanake tunatoka kwenye ile maana ya kwamba maskini ni mtu ambaye ni mlemavu asiyojiweza, si ndio maanake?
Ndio.
Kwa maanake umaskini sio lazima uwe mlemavu. Tunarudi huko.
Umaskini si hatu kusema kwamba sio mtu mlemavu. Ila tukisema kwamba nchi yetu iko nchi yetu maskini, kwamba tunakuwa kiuchumi iko chini sana, sawa? Ila tukisema maskini nani? Kwa maskini mtu ambaye asiokuwa na viungo, yeye ni maskini. Lakini kama akiwezeshwa na mtu mwingine kwamba bana jitokeza mtu ambaye yule kidogo ana hela labda bana kaa hapa sehemu fulani ujiongezee kipato chako. Wapo kale yako wengine wanakaa hapa wanauza biashara zao, sawa? Wanapata kipato chao, siku tunaenda familia yake anakula, lakini ikiwa maskini kawezeshwa yule, sio jiwezeshe mwenyewe. Kwa hiyo tukisema hali ya Tanzania nchi yetu maskini ndio iko chini kabisa kiuchumi.
Lakini unaweza kukubaliana na mimi ninaposema kwamba kuna wale vijana ambao wako majumbani, unaweza kuwa wamemaliza vyuo, wamemaliza shule au wengine hawajaenda shule kabisa kutokana na sababu mbalimbali. Wako majumbani hawajishughulishi na kitu chochote. Hao kwa asilimia fulani wanasaidia kushusha pato la nchi yetu, kwa maana yake wanaleta umasikini, si ndio?
Sana sana sana.
Kwa hiyo kwa mfano unazungumza nao leo, una kipi cha kuambia?
Mimi kikubwa cha kuambia kwamba wajishughulishe, hasa ukiwa kama mwanaume au Mtanzania, juu inabidi ujishughulishe. Umeona bana, kwanza usidharau unachokipata. Ukipata 200 500, ukikaa nia kabisa, basi pale unapotaka malengo yako yanafikia. Leo ukidharau 100 wakati katika lako ikitoa 100 sio laki tena. Sawa? Kwa inabidi na wasii kwamba watafute, wachangamke, wapambane, wapigane mpaka tone la mwisho la damu ili watimize malengo, ili uchumi wetu uinuke.
Wewe hapa sokoni unajihusisha na nini?
Mimi driving ya kusambaza mizigo za aina mbalimbali, Kariakoo, Posta mpaka
Wewe ni dereva. Sasa wewe ulianzaje kazi yako hii unaoifanya?
siwezi kwamba nimeanza vipi kwa sababu mimi mwanadamu damu yangu haijalala, kwa kila kazi naingia. Unaelewa? Kwa kiasi kwamba ukifanya kazi hapo kuna wengine wanatoka unipende, basi walikabidhi kitendea kazi, huwa anafanya kazi. Cha pili, uaminifu kinachomweka mtu Tanzania au duniani. Ukiwa huna uaminifu basi huwezi kufanya kazi yote. Naam.
Haya. Tuende huko kwingine. Ametoa mawazo yake. Tumekuja kwenye makubaliano kwamba umaskini sio lazima uwe kilema, kwa sababu tunapozungumzia nchi yetu ni masikini haimaanishi watu wote sisi ni masikini, si ndio? Kuna wale ambao wanakuwa wanafanya hawajihusishi na kitu chochote, ambao kwa namna moja ama nyingine wanapelekea nchi kuwa masikini ama kushuka kiuchumi, si ndio? Sasa kuna wale ambao wako majumbani hawajishughulishi na kitu chochote. Wewe kama kijana ukiwa unazungumza nao siku ya leo, una kipi labda cha kuambia?
Mimi naambia wajitume, wajitume na wajishughulishe kwa sababu fursa zipo. Kila kitu sasa hivi unachokigundua au unachokibuni ni hela. Kuna kilimo, kuna biashara, kuna ufugaji. Kwa hiyo fursa zipo, yani wajitambue, wasikae wasibweteke. Hata kama wamesoma ajira wamekosa serikalini, lakini watafute fursa mbalimbali.
Kuna wale wengine ambao wanatamani sana kujihusisha na biashara baada ya kukosa ajira, kwa sababu saizi ajira imekuwa ni tatizo, lakini hawana pa kuanzia, hawajui waanzie wapi.
Ili
Labda wewe kama kijana ulianzaanza vipi mpaka kufika hapa ulipofika, uwasaidie wengine?
mimi ni mfanya biashara, mimi nimeanza kwa sijaanza na msingi mkubwa. Tatizo sio msingi. Mimi nasema tatizo kujitambua tu na kujua nini ufanye. Tatizo sio msingi. Unaweza ukawa hata na shilingi 10,000 na ukaanza biashara na ikakuwa kubwa.
Kwa sasa ni vijana wengi hawajitambui.
Kujitambua. Anaweza kuwa kasoma, anajivunia elimu yake, anajua kwamba elimu ndo kamaliza. Wapo waliomaliza vyuo na hawana kazi.
Wewe unafanya biashara gani?
Mimi nauza nafaka, mchele, karanga.
Na biashara inatoka.
Mzuri inatoka.
Kuna siku unaweza ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hujauza.
Unauza japo sio sana, lakini unauza.
Kuna siku unaweza usiuze kabisa.
Inawezekana pia. Usiuze kabisa, lakini inatokea mara chache. Ila unafanya biashara na unauza.
Naona wengine wanakata tamaa. Kwa mfano kama hivi mtu akishaona biashara baada ya muda siku mbili tatu biashara haitoki, ana give up, anaamua kwenda kuhamia kwenye kitu kingine. Hiyo pia inaweza kuwa changamoto, sio?
Yaani anafanya biashara alafu haitoki.
Kwa mfano kama wewe unavyosema sometimes unaweza ukauza kwa mpaka jioni hujauza kitu chochote. Wiki nzima ikawa hivyo. Si mtu anaamua kuacha biashara, anaamua kwenda kufanya vitu vingine au anakaa tu nyumbani.
Hilo sio sawa. Mimi nashauri sio sawa. Kwamba biashara haitoki ndio wachane na hiyo kitu ili ufanye kitu kingine, sio sawa. Kwa ajili gani? Biashara zina msimu. Kama msimu wa matunda, basi changamkia fursa ya matunda. Mvua imenyesha, kuna msimu wa mahindi, baridi, watu wanatafuta vitu, changamkia fursa kuuza hata mwevuli au mahindi ya kuchoma. Kwa hiyo nenda na wakati.
Je, kaka hapo unatusaidiaje kuwashauri vijana ili waweze kuepukana na umaskini?
Mimi naungana na huyu bwana, maoni yake.
Unaungana naye kwamba?
Maoni yake tu, tujiwezeshe, tuhangaike, tusiweteke tu chini.
Okay.
Kuna fursa nyingi zaweza kufanya, tusitegemee kwa mfano tusubiri tuuze ukwaju wakati ukwaju hakuna, hama kwenye ukwaju naenda kwenye machungwa.
Nawashukuru sana vijana wenzangu, mmetoa maoni mbalimbali, tumepata kujifunza vitu vingi kwa sababu ukikaa na watu tofauti tofauti unajifunza vitu tofauti. Lakini kabla hatujafunga, labda kuna la mwisho la kusema, mnataka kuwaambia vijana chochote?
Mimi ninachotaka kuambia vijana wajitume, wafanye kazi.
Wafanye kazi.
Wafanye kazi, wasikae nyumbani na wasijivunie elimu zao, labda kama umesoma, lakini usikae tu nyumbani kwamba mimi nimesoma. Wajitambue, wafanye kazi, waingie mitaani, wachangamkie fursa, tusonge mbele. Nchi haiwezi kuenda mbele bila kufanya vijana kufanya kazi, na nchi inajengwa na vijana. Kwa hiyo kama vijana tusipojishughulisha, tatizo.
Tujitume tu mama, tusikae tukalalamika tu maisha magumu wakati fursa tunazo za kuhangaika. Tusikae tu nyumbani tusubiri tuletewe, baba karudi ukapokee ule ugali. Hapana, ikisha kufikia umri wa miaka 18 umemaliza masomo, ingia mitaani, kuna fursa nyingi. Kuna kutembeza mahindi, kuna kutembeza machungwa, dagaa, tembele. Kuna nafasi nyingi za kuweza kuzunguka, yani ili ukapata riziki yako ya kula na maisha yakaenda.
Tanzania au nchi yetu hii haiwezi kunyanyuka pasipo kupambana. Sawa? Tupige kazi, usichague kazi. Mwanaume hatakiwi achague kazi. Sio mwanaume mpaka wanawake pia. Kwa hiyo cha msingi kwamba wajitahidi tu kufanya kazi na wajue kwamba kazi haiwezi kuja hivi hivi. Kwa hiyo unaweza ukahangaika, ukateseka kutoa pesa upate kazi, mwisho wa siku kazi usipate, lakini kwamba kazi ziko nyingi. Sawa? Kuna matunda kama alivyosema ndugu zangu hapo, umeona? Kuna mahindi, kuna kazi aina mbalimbali. Umeona, kuna fyatu hata matofali. Kwa hiyo kikubwa pambane ili tutimize lengo. Tusikae tu nyumbani ukategemea elimu yako uliokuwa nao. Elimu unaweza kuwa nayo ukaishia mitaani tu, mwisho wa siku ukaonekana mwizi na elimu yako nayo, au ukasoma sana ukaonekana chizi pasipokuwa na kazi. Kwa hiyo kikubwa tupambane, tuhangaikie maisha.
Okay, jamani vijana, ujumbe huu hapo. Tupambane, tufanye kazi, tusichague kazi. Yaani watu wameongea vitu vingi sana hapo. Tupambane, tujue nyakati za kufanya biashara, ujue kwamba muda huu unatakiwa ufanye biashara hii, muda huu ufanye biashara hii. Tusikae tu nyumbani tukabweteka kama hivyo alivyosema kaka pale, usubiri. Kama unakaa kwa wazazi bado unasubiri baba arudi nyumbani, unajua nitakula, nitalala, nitavaa. Mwisho wa siku na wazazi nyumbani nao wanakuchoka, wanakosa namna ya kukuambia. Kuna wazazi wengine watashindwa kukuambia, sasa muda umefika nawe katafute. Tujiongeze kidogo, tujue kwamba sisi kama vijana ndio nguvu kazi ya taifa, kwamba sisi ndio tunaweza tukalifikisha taifa katika sehemu ambayo inatakiwa, kwa sababu wazee sasa hivi tayari nguvu zimeshaisha, tunategemewa sisi vijana. So tuchukue ujumbe huu hapa kutoka kwa vijana ambao wametushauri tufanye kazi, tupambane, tuache kukaa nyumbani, tusijisahau. Na kwa wale ambao ni wameenda shule, kuna wengine wanaweza wakawa wapo tu wamemaliza vyuo basi wanachagua kazi. Mimi nataka mpaka kazi fulani niajiriwe nifanye nini? No. Tufike wakati tujue kwamba sisi kama vijana ndio tunaotegemewa, ndio taifa la kesho. Mimi nawashukuru sana vijana wenzangu kwa time yenu. Mungu awabariki. Muendelee na kazi, pambaneni kwa ajili ya taifa la kesho kwa sababu sisi ndio tunaotegemewa. Kipindi hiki kimeletwa kwako na Mtanzania Digital kwa ushauri wa Ikao Tanzania. Nikushukuru sana kwa time yako. Mimi naitwa Anna Potnes, nilikuwa na Mary siku ya leo. Mpaka muda mwingine, nakupenda sana. Bye bye.